Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri sana na katika siku mbili hizi mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia namna ambavyo kikosi kitacheza kwa rotation, kwa maana kwamba alikuwa anajaribu mabeki hawa against washambuliaji hawa, hivyo viungo hawa dhidi ya viungo hawa, kwa maana ya namna ambavyo atakuwa anawatumia kwenye kikosi chake, ingawa nadhani kwamba anajaribu vile alivyokuwa anawatumia. Kama unaona katika siku mbili tatu zilizopita, mechi zilizopita zile, kulikuwa kuna mabadiliko sana kwenye kikosi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga, anaangalia katika vile vikosi viwili vilivyocheza dhidi ya Alliance na dhidi ya Mbao, nane na nane wanaweza kuchanganyika wakawa kwenye kikosi kimoja cha kwenda kucheza kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Simba. Na si kwamba kwa sababu tunaihofia Simba, lakini kwa sababu ya historia. Unajua hii ni mechi inakwenda kwenye record, ni mechi ya kihistoria, ni mechi ambayo yeyote anayefungwa huwa kuna mengi yanatokea baadaye kwamba tunataniwa sana na vitu kama hivyo, utani unakuwa mwingi. Lakini sisi kama klabu tunavyoona tusema mazoezi hapa yanapokwenda yanakwenda vizuri sana, na walimu wote kuanzia mwalimu wa fiziki mpaka msaidizi Mkwasa na yeye mwenyewe kocha mkuu Lus, wanaweka mazingira ambayo kwanza mazingira rafiki ya kuwajenga kisaikolojia wachezaji, kuwaaminisha kwamba pamoja na presha kubwa na mazungumzo mengi kwenye vyombo vya habari yanayoonyesha kwamba hii ni mechi kubwa ya aina yake, wao wanajaribu kuwa calm down, kuonyesha kwamba hii ni mechi ya kawaida kama zilivyokuwa mechi zingine, isipokuwa umuhimu ndio huo ambao tunakuwa wanawasisitiza kwamba umuhimu wake ni huu. Ndio maana program training zimekuwa za session mbalimbali. Kuna hizi baada ya kukimbia wanakaa wanaendelea na mazoezi kidogo, wanapumzika, wanapata mawaidha. Yani ni session za tofauti kabisa na jinsi ambavyo walikuwa wanaendesha mwanzoni mwalimu, kwa sababu ukiacha tu hivi hivi watu waende kwenye dabi, wengine hawajacheza dabi, wengine wameona tu Yanga na Simba kwenye TV zinavyocheza, wameona uwanja unavyokuwa, unaweza ukawavuruga zaidi. Sisi kama Yanga hatuna kikubwa sana cha kupoteza kwenye mchezo wa Simba, kwa sababu sisi tuna history ambazo zipo na rekodi ambazo tunazo, ambazo Simba ndo ana kazi kubwa zaidi ya kuzifikia kwetu sisi. Kwa sisi matokeo ya ushindi yatamaanisha kwamba tunaendeleza kuweka rekodi mbele ya Simba, lakini Simba wao wakipata ushindi wanaanza kupunguza kutaka kuvunja historia fulani fulani. Unaangalia katika mechi hii miaka mitano ambayo wanasema wameshinda sana, ukiangalia record wao wameshinda mara 4, sisi tumeshinda mara 3. Tumetoa sare mara 7 na ile ya juzi mara 8. Kwa hiyo katika mechi 11 tumetoa sare 4, wao wameshinda 4, 6 na sisi tumeshinda 3. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika hizo mechi tulizocheza hakuna ambacho wametuzidi sana zaidi ya ushindi wa mara moja. Lakini kwa ushindi wa jumla kama team sisi tumeanzishwa mapema kabla yao, hilo hawawezi kulibit. Lakini pia tumeshinda katika dabi mara nyingi zaidi kuliko wao. Kwa hiyo Simba inabidi ashinde mechi karibu 7, amfunge Yanga mara 7 ndo atafikia rekodi ya kuwa amemfikia Yanga katika ushindi. Simba inabidi achukue kombe mara 7 zaidi tena la ligi kuu ndo avunje rekodi ya Yanga. Simba sasa hivi ana struggle kupata kombe la 3 mfululizo. Katika kipindi cha miaka 20 sisi tumechukua mara 3 mfululizo mara 2. Yeye ndo anahangaika kuchukua mara 1. Sisi tushamfunga Simba, tushachukua kombe la ligi miaka 5 mfululizo. Simba hajachukua. Kwa hiyo ukiangalia sisi kama sisi Yanga hatuna kitu ambacho tunasema tunakwenda kukitetea au tunakwenda kukipigania mbele ya Simba. Sana sana tunakwenda kutanua gap la record na historia, lakini wao ndo wana kazi kubwa zaidi. Wafunge magoli mengi zaidi, zaidi ya 21, washinde zaidi ya mara 7, wachukue vikombe zaidi ya mara 7. Kwa hiyo wachukue tena hapa mara 3, wachukue tena mara 3 zingine, ndio watafika kwamba kwenye rekodi za Yanga ambazo tulizonazo. Kwa hiyo sisi hapa mechi hii haina pressure kubwa sana kama jinsi wao ambavyo wanataka kuweka rekodi na kuweka historia. Sisi tushaweka historia, kazi kwao kuzivunja.
Kwa hiyo ndio maana tunasema wao kama wamenyamaza Simba, sisi tunasema Yanga acha tumeke historia kwa sababu anakuja rais wa CAF. Tusitake kuweka yale maubaguzi ubaguzi yasiyoleta tija kwenye mpira. Naamini hata mashabiki wa Yanga walipokwenda kwenye mechi ya kwanza ya Simba walikwenda kwa sababu ni wana michezo. Kwa hiki kinachofanyika sasa hivi na upande wa pili kinaonekana si cha kiwana michezo. Sasa kwa kuwa anakuja mgeni mkubwa, mgeni wa heshima kama yule, hatuwezi kutaka kuonyesha mambo yasiyokuwa ya kiwana michezo ya nje ya uwanja kuyaleta uwanjani. Matokeo yake tuwakoseshe watu furaha, tujenge rekodi mbaya.
Kwa sababu tu eti kuna upande mwingine wameamua kunyamaza, wameamua kufunga midomo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mashabiki wa Yanga waje kwa wingi, na hawa viongozi watakao kuja kesho waje hapa, tupange mkakati wa namna ya kushangilia, tuipendezeshe tarehe 8, ndo tunachukua mwali pale, tutamvisha sare za namna gani tutajua sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nimeona pia niliweke sawa kuelekea tarehe 8. Na mnajua tarehe 8, kila tarehe 8 ya mwezi Machi ni siku ya kwa hiyo sasa tunaenda kumvisha mwali wetu siku hiyo tarehe 8 pale. Kuzungumza mambo machache kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya mahasimu wetu wa jadi Simba. Kama mnavyofahamu, sisi Yanga ndio wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo tungependa wanachama, mashabiki, wapenzi wa mpira wa Tanzania wapate kuyafahamu kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 8 mwezi Machi, siku ya Jumapili. Kwanza ni kikosi. Hali ya kikosi iko vizuri. Kambi yetu itaendelea kuwa pale pale ambapo huwa ipo, Regency Hotel, na uwanja wetu wa mazoezi utaendelea kuwa ni ule ule uwanja wa Chuo cha Sheria hapa Dar es Salaam. Kwa maana kwamba kambi haitahama kama ambavyo wengine wanasema kambi itakuwa wapi, itakuwa wapi. Mpira wa sasa ni sayansi, kwa hiyo sisi kambi yetu iko pale na iko wazi, kwa maana ya wazi, uwazi wa kufahamika. Lakini kama mnavyofahamu katika kipindi cha kama hiki kuelekea kwenye mchezo huu kunakuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo kambi yetu tumeongeza kidogo, kuna intense ya ulinzi umekuwa mkali kidogo ili kutoruhusu tu watu kuingia pale kiholela holela. Lakini pia kwenye mazoezi tumebadilisha utaratibu wa kuingia, kwa maana kwamba waandishi wa habari watakuwa na siku moja ya kufanya mazungumzo na coach pamoja na wachezaji, na siku yenyewe itakuwa ni siku ya Jumamosi kama jinsi ambavyo mwalimu aliwaambia siku ile ya press pale baada ya mchezo wetu na Mbao FC. Kwa hiyo hiyo Jumamosi mtapata nafasi hiyo, kwa maana kwamba mtakuja mazoezini. Lakini Jumamosi pia naamini kutakuwa kuna press ambayo itafanyika pale TFF ambapo mwalimu atakuwepo atazungumza. Kwa hiyo mengine mnaweza mkakubaliana naye pale pale kwenye hiyo press ya TFF. Hali za wachezaji ziko vizuri, tuna majeruhi mmoja tu ambaye ni Waziri Mahadhi, kwa maana kwamba Juma Mahadhi ambaye kwa maana kwamba yeye mpaka sasa hivi bado hajaimarika kuingia kwenye kikosi, lakini wachezaji wengine wote wako sawasawa, wako vizuri na wote wanaendelea na training, kwa maana kwamba wanajifua kwa ajili ya mtanange huo. Na niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba pamoja na mambo mengine yote kikosi kiko imara sana, na kama ambavyo wamekuwa wakiona kikosi kikiimarika kucheza, kwa hiyo ndivyo ambavyo kinaendelea kuimarika na kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 8. Na huu mchezo tunaamini kwamba kutakuwa kuna mengi ambayo yatajitokeza, ikiwemo kupindua ile safari ya kuelekea juu na wengine kuanza kuelekea chini. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi. Mambo mengine yatazungumzwa na afisa mhamasishaji ambayo ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa tarehe 8. Tiketi zimekwisha anza kuuzwa na katika zile selling point kubwa ambazo huwa tunaweka zitaanza vendors wanaanza kuenda kuanzia leo Alhamis, kesho na kesho kutwa Jumamosi. Kuna vile vikundi vya uhamasishaji vya ushangiliaji vya Yanga vile. Kwa hiyo vile tutakuwa na utaratibu maalum kwenye mechi hii. Tulianza kwenye mechi iliyopita ya dabi, lakini kwenye mechi hii pia tutakuwa na utaratibu maalum ambao wa kuweza kuwapanga, kwa sababu tunajua ni mechi ya shangwe, ni mechi ambayo tunakwenda kupindua ile safari yetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wale wa vikundi vya uhamasishaji waje hapa klabuni kesho saa 5 ili tupange mkakati mzuri zaidi wa kuhakikisha tunamshangaza rais wa CAF aweze kuona kwamba kwanza Yanga ndo timu ya mashabiki wenye ustaarabu kwenye bara la Afrika, lakini pia aweze kutambua kwamba Yanga ndo klabu yenye mashabiki wengi kuliko zote hapa East Africa, lakini pia aweze kutambua kwamba namna mbalimbali ambavyo vikundi vya Yanga vinashangilia, akawape salamu kwenye nchi zingine atakazokuwa anatembelea ili waige mfano mzuri wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wale viongozi wa vikundi vya ushangiliaji tunawakaribisha saa 5 ili tuweze kuzungumza nao na tupange mkakati wa pamoja kuelekea kwenye kushangilia kwenye mechi hii. Hii mechi ni tamasha, na unajua mechi ya Yanga na Simba ni utamaduni wa nchi yetu.
Kwamba tumekwisha jua kwamba katika kila mwaka, kila msimu wa soka lazima kuna mechi mbili za Yanga na Simba. Yaani hiyo ipo given. Kwa hiyo tunapokuwa na mechi kama hii, kwanza tunapaswa tushirikiane wote kwa pamoja. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, kwa sababu hii ni inaingia kwenye record na historia.